Yes, bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamondplatinumz, lakini pia wa G Warawara the Kankara Finest of AR, namzungumzia G.NAKO, wameweza kushare kipande cha ngoma yao ambayo huenda ikatoka hivi karibuni, na kubwa zaidi ambalo limefanya ni kusogezea hii story ni comment za watu mbalimbali ambao walipata nafasi ya kuona kipande hicho cha ngoma ambacho kwenye video anaonekana G.NAKO akiwa pamoja na S2 Keys maeneo ya studio hapa, wakiwa na vibe hii ngoma ambayo design kama ilisikika sauti ya G.NAKO pamoja na Diamondplatinumz. Umeona bana? Yes, sure. We all remember kwamba collab ya Diamond na G Warawara imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu sana na ikasemekana bado iko ndani. So this time around ni wazi kwamba ngoma hii huenda ikatoka hivi karibuni, sababu wameweza kuposti kipande cha ngoma hii hapa wakiwa na Vibe Studio. So watu wameweza kutabiri kwamba kolabo ya Diamondplatinumz pamoja na G.NAKO huenda ikatoka siku za usoni. You understand? Yes. Sasa baada ya watu kusikiliza kipande hichi hapa cha ngoma kati ya Diamond na G.NAKO, wameweza kutoa comment mbalimbali kwamba design kama wasanii hawa wanaitafuta tabu BASATA, eh? Yes. Na wengi wakaweza kumshauri Diamond pamoja na G.NAKO waweze kubadilisha baadhi ya mashairi kwenye wimbo huo kabla hawajautoa, sababu design kama wakiutoa tu BASATA lazima watakula nao sahani moja, sababu wataenda kuifungia ngoma hiyo na itakuwa ni hasara kwa G.NAKO pamoja na Diamondplatinumz. Kwa hiyo mashabiki wengi wakaweza kumshauri Diamond na G.NAKO kwamba waweze kuziba ufa mapema kabla hawajaanza kazi ya kujenga ukuta, eh? Yes, yo. Yes. Sasa ikumbuke kwamba BASATA ilishawahi kufungia pia ngoma ya Nyegezi ambayo ilikuwa ni ya Rayvanny pamoja na Diamondplatinumz. So watu wengi wameweza kutabiri kwamba huenda kitendo hiki kikajirudia tena kama mashairi haya hayatabadilishwa. Umeona bana? Yes, wengi wanadai kwamba G.NAKO na Diamondplatinumz ni wasanii wakubwa, na design kama comment nyingi zimeweza kuwashauri kwamba wasanii hawa wafikirie namna nyingine ya kuja kwenye game na kupunguza idadi ya metaphors ambazo zinaashiria uwepo wa uvunjifu wa maadili. Sasa mimi nisiongee sana, nikusogezee kipande hiki hapa cha video ambacho kimesikika, kimeonekana kwenye Instagram za wawili hawa, kwa maana ya Diamond pamoja na G.NAKO, na wengi wameweza kuzungumza kwamba huenda ikawa ni kolabo ya Diamond pamoja na G.NAKO, na kolabo hii huenda pia BASATA watatia neno kama ikiweza kutoka. Sasa sikiliza hii hapa video alafu niambie comment yako ni nini hapo kwenye upande wa comment section. Mimi naitwa Once More, ilikuwa ni updates za entertainment kupitia Bonatv. Until the next time, stick around. Bye for now.
Leo kumama, leo kumaliza mboga, leo kumama, leo kumaliza pombe, leo kumama, leo kumaliza.